Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada GIGY Money
OG.
pamoja na Diamond Platnumz. Unajua GIGY Money ni moja kati ya mtu ambaye waga kila siku anasema kwamba yeye bwana ni moja kati ya mtu ambaye anatamani sana kutoka na Diamond. Lakini muda mwingine tena ukimkuta amechafukwa, anasema kwamba kwani mimi nashindwa nini kwenda kutembea na Diamond? Naweza kila kitu. Lakini hapo unakuta tu amechafuka, lakini uwezo hana.
Amechafuka tu. Inaonekana kama vile tu rafiki yake yule Ambalulu. Na yeye pia ni miongoni mwa wadada ambao wenye kila interview akifanya akiuliza kuhusiana na Diamond. Sasa mimi nampenda sana na natamani kuwa naye kabisa mimi. Lazima siwezi kaficha hisia zangu. Sasa unaficha hisia za nini wakati kitu unampenda mtu? Inabidi ufunguke. Siku hizi wa Tanzania mnakuwa woga sana. Kwa hiyo anafunguka, lakini mshikaji si kaza kama atamjibu. Anaweza kumjibu lakini akamwambia sasa njoo basi sehemu fulani. Chap. Kwa hiyo Gigi bana naye huwa vile vile wanasema hilo haya mambo ya kwamba yeye anampenda, anamkubali Mondi, anafanyeje, sometime mara anaweza kukaa pose fulani akasema da, unavutia sana, unashawishi jamani, hizo nyavu zako zinataka kutukamata wengi. Kwa hiyo ndio hivyo, kwa Gigi leo naye kaja kamvaa Mondi. Baada ya Mondi kujipostia tu picha twake fresh.
Ya, naona hapa Diamond kaanza kwa kuposti picha zake hizo kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu GIGY Money akaja akasema kwamba hii picha imekaa kama wale wanaume wauaji ila Simba sasa.
Kwa maana yake jinsi anavyoonekana Diamond, wale unajua wanawake wasema kwamba yule gentleman kabisa, yani yule mwanaume, yani wale wanaume rijali.
Pakaweka moto.
Kwa Diamond anavyoonekana ni kama wale wanaume kulingana na Gigi. Sasa nasema anavyoonekana muonekano wake na jinsi alivyovaa, hiyo suti yake kang'aa kapendeza, ni kama wale wanaume ambao huwa ni waoaji, wana sifa ya kuoa, yani wana sifa zote. Huyu ni sio mwanaume mchezeaji.
Sio mwanaume mchezeaji.
Lakini sasa Mondi jamani,
Kwa sana na jamaa mmoja hivi anasemaje? Yaani wanawake tatizo lao wanafikiria kwamba mahusband material kuna wanaume labda kutoka sayari ya 8 huko ni sisi hao hawa.
tofauti na sisi ndo hawa hawa yani. Yani hata yule ambaye anamuona anavaa masuti nini, unasema mwanaume mzuri, kumbe ndo akina Mondi wale wale, lakini kule yani kwa sababu tu humjui, hujakaa naye karibu, unasema mwanaume mzuri sana, chick smart, kavaa suti anapendeza, kumbe naye kule mtaani kwake ushamchoka, sema wewe waga natuacha tu madada anatuchukua anatutupa chini. Mondi yuko hivyo, wanawake ndio sometimes wanamkosea. Anakuwa nao akifikia hatua umemzingua mama, unaweza kaendelea na maisha yako na mimi kaendelea na maisha yangu. Kwa ndio hivyo. Kwamba Gigi anasema amekaa kama vile wanaume wale waoaji, lakini sio muoaji.
Sio muoaji.
Maana mchezaji.
Ni mchezeaji.
Kwa Gigi anamuogopa Simba. Hawezi akajirusha pale.
Anamuogopa.
Ile nyavu na mchana chana. Kwa akijichanganya tu, unajua huyu hapa hakuna mapenzi, hapa hatutodumu. Tutakuwa vile kina huncho huncho. Dakika 0 tu mtu ashapita hivi.
Huyu hapa anasema kwamba ongea unachotaka kuongea wewe.
Acha kuishia njiani. Ongea vyote, sio unaweza kusema kwamba si nini, kumbe kuna kitu unachotaka kukielezea. Aelezee vyote vilivyomo.
Manake labda huyu anafikiria kwamba labda GIGY Money anasema labda anataka kuolewa na Diamond au?
Labda kuna kitu alikuwa anataka kuongea kingine zaidi ya hapo.
Kwa sasa kwamba du, kumbe walaji kama mimi. Kwamba huyu anasema huyu ni kaka yake Official Zuchu anasema kwamba unaweza ukaona kwamba ni muoaji kumbe ni walaji kama mimi.
Anapita tu.
Kwa sasa kwamba playboy huyo. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba sema tu Mondi nioe, usijifiche bwana.
Funguka. Ongea yote yaliyoko moyoni mwako.
Sasa Diamond akimwoa Gigi itakuwaje? Kwanza mama Dangote pale siku siku ataamshwa hapo.
Itakuwaje? Itakuwa ni yani siku ya kwanza tu Gigi ni mkono wanapigana na mama mkwe. Kwa sababu Gigi naye huwa arudi nyuma, ni mtu ambaye ana msimamo yake, shajiwekea yeye mwenyewe. Kwa hiyo itakuwa haiwezekani kwanza hicho kitu ndugu yangu, yani labda waganga, tutaamini waganga wapo.
Huyu hapa anasema kwamba ila wewe mama siku hizi umekonda. Yaani ukikutana na mtu huwezi sahau. Ndo kabisa na ikapasuka bahati mbaya. Na maana gani? Maandiko matusi nini? Lakini anasema kwamba GIGY Money bwana siku hizi kakonda kapungua.
Kapungua. Kapungua sana. Si ndo mambo ya diet, si ndo nini, si ndo dawa, si unajitaga tunatumia dawa za nini nini. Lakini si kapungua sana, kawa modo mno, kapungua mno.
Lakini anasema yeye ndo anaenjoy kwa vile.
Ya, sometimes unajua kuna mtu mwingine anapungua anapendeza zaidi. Mimi Gigi na Mwa tukawa fresh. Yaani wote hata Wema si nimeshamzoea, like japokuwa mwanzoni ikawa sema mbona kapungua sana, lakini sasa hivi ile umbo lake la Wema Sepetu limebalance, naona kama kapendeza sasa hivi. Gigi pia huo mwili alionao umekaa poa sasa hivi, anapendeza.
Kwa sasa kwamba ushukuriwe Gigi, umenena jema. Kwa sasa kwamba sema na wewe unataka ila nakupa pole mama. Kwa sasa kwamba ila nakupa pole mama wa watoto, Suni anatimba kamba.
Kambali na Simba. Mama watoto ambao ni Zari the
Kwamba sema tu na wewe unataka ila nakupa pole kwa sababu Suni.
mama watoto anatimba.
Kwa sasa kwamba Gigi itabidi akuoe wewe. Kwa sasa kwamba wanaume waoaji wanasuka.
Hiyo ni sanaa. Unajua msanii atakuwa uwe na muonekano tofauti tofauti, uzoeleke kwamba wago unanywaga tu siku zote, wewe wago unakuwaga na lasi, itakuwa unabadilika badilika. Sanaa
Kwa sasa kwamba Gigi bwana. Kwa sasa kwamba anasemaje Simba kama Simba. Mwingine sasa kwamba naomba hilo begi kaka. Analiomba begi la dola la Mondi.
la Mondi lina pesa za kuzidi leo, ukipewa leo naenda kujenga nyumba kabisa.
Kwa sasa kwamba Simba kama nani? Kwa sasa kwamba Lion of Africa. Kwa sasa kwamba mkata umeme.
Mondi
Mkata umeme huyu. Mkata umeme ana maana gani huyu?
anakata pumzi za watu, mnakuja kwa spidi anawazuia.
Kwa sasa kwamba mheshimiwa shikamoo. Kwa sasa kwamba new video out.
Kwa hiyo kavaa tu kama kutoka kiafisa leo, unajua mara moja moja sio mbaya. Unajiachia, unaenda umeng'aa, unafanyeje masuti kama yale.
Unamuona kama jana kwa Kindalina alikuwa yuko kishamba zaidi.
Alikuwa amevaa mbonge ya mlegezo hatari, mtepesho nini, afu jezi yoyote tu, yani katupia jezi yake, katupia na jinsi yake fresh, kaenda kwa dada kumsalimia.
Alikuwa na mtapesho pale, mbona alikuwa amevaa vizuri bwana.
Kashusha mwanangu, hujaona ndugu yangu, hujaona vizuri ndugu yangu.
Alikuwa vizuri bwana. Hawezi kushusha mbele ya mama yake.
Hujaona ndugu yangu, utaona vizuri, utaangalia baadaye
Kwa sasa kwamba mambo mazito sana. Kwa sasa kwamba Simba baba lao. Kwa sasa kwamba bosi mkubwa. Kwa sasa kwamba Simba kama Simba so nice. Kuna sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema Simba please follow me, Chibu Dangote ofisini mwake. Hizo ni baadhi ya comment za wadau.
za watu. Baada
Hivi kwa maana leo Simba yuko kule kwa mheshimiwa.
wapo kule kuna wasanii karibia wote ambao walikuwa wanazunguka naye kwenye kampeni mheshimiwa, wakina Nandy, kina Zuchu, Harmonize, kina Nesi, hata King Kiba atakuwepo.
Okay.
Wako kule wana kwenye kuapishwa.
Wanashuhudia kwa kazi njema.
Kuanzia saa 1 walikuwa hapa wanashangia uwanjani.
Unajua hawa ndo kwamba tumepigana na rais bwana.
Wamezunguka naye ya mwanzo mwisho, tumezunguka taifa nchi yote. Kwa manake tunataka tufanye hitimisho sasa kwamba sasa tulichokuwa tunakifanya tumekipata ndio hiki.
Amekabidhiwa.
Wanakabidhiwa, wanaamsha pale show la hatari, bado wanaondoka zao. Wapo kule wanakula wanaamsha kuanzia saa 1. Nianza kuona kina Harmonize wanaposti saa 1 wako Dodoma. Kusijua wamefika saa ngapi ndugu yangu.
Amelala kule.
Natakuwa melala walienda hata jana usiku. So unajua wasanii, ila wasanii wanatembea, movement hazikatiki ni hivi na
Yaani kazi yoyote ndugu yangu bila kujituma utoki.
kabisa.
Utoboi.
Hakuna maisha mseleleko katika maisha haya.
Yaani kama unafanya kazi ambayo unahisi ni mseleleko unakwama sana. Itakuwa kazi yako iwe na ugumu fulani hivi. E bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Halo.